Na Yanga kwanza una mkanda nyingi, cha kwanza kuanzia 2 mpaka
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwenda mbele.
5 kipindi cha mvua.
Mm. Ndio.
Yanga ana mbinu kwenye kipindi hiki,
Mm.
Kama sio kipindi cha mvua tutafanyaje?
kipindi kikiwa sio cha mvua ama bwana. Afu sasa nawakumbusha, tunakutana itakuwa siku gani hiyo? Jumamosi tarehe 5.
Mm.
Umehesabu vizuri?
Jumapili, Jumapili.
Jumapili. Sasa umeona siku gani hiyo? Jumapili.
Jumapili.
Kwa hiyo siku yenu au sio?
Yanga to. Yaani sisi ndio sheria iko hivyo.
Mm.
Simba na Yanga kwa sisi wakubwa tunajua Simba na Yanga Jumamosi ananisumbua sana.
Mm. Mm. Ndio.
Ila Jumapili anajifanyia anavyotaka.
Mm.
Sasa msimu huu utaiona Jumapili ya tofauti sana.
Hey, kivipi?
Msimu huu utaiona Jumapili.
Jumapili zote ni Jumapili za kwenda kanisani. Kuna Jumapili ya tofauti duniani?
Mm.
Hamna.
Shehe, msimu huu
Hakuna. Ijumaa na Jumapili. Jumapili watu wanaenda kanisani.
Na ubingwa upo kwa mabwana.
Ndio.
Kwa sababu kikanuni anajua kwamba
Yanga anakwambia hivi sasa anaenda kuchukua ubingwa kwa sababu kashamfunga Azam, kashamfunga Singida, anakuja kumaliza kazi siku ya Jumapili ya tarehe 5.
nasemaje, kifungu cha nchi hii ukisha na sheria namba 17 ya mpira nchi hii,
Sheria namba 17.
Mm.
ukishachukua ile lisahani lile linaitwa ngao, lile
Ngao. Kimbao.
Mm.
limbao, wewe ndo bingwa.
Ndio.
Huyu anajua. Mtajie mtu aliyechukua mbao lile hajawa bingwa.
Hamna.
Nitajie.
Haijaitokea.
Ukinitajia nitakuleta hata 50,000. Nitafutie, niletee.
kwa hiyo nyinyi mabingwa msimu huu.
Mabingwa.
Sisi ni mabingwa.
Inajulikana, iko wazi.
Yaani hawa wanavyocheza, na ndio maana tunawaangalia kwamba wanawafurahisha mashabiki, lakini mwisho wa siku Simba ni bingwa msimu huu.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.